Ni mada ina vipengele vingi, lakini hii mada ni mada ya tarbia, ni mada ya malezi, na tarbia ishazungumzwa, lakini sasa kama wanavyosema Waarabu, walhadithu dhu shujun, mazungumzo au maneno yana mipasuko mingi sana, kila mmoja anadanda kwenye nyanja kwa jinsi Allah atakavyomwafikisha. Kwa hiyo watu wamezungumza kuhusu tarbia, na mimi nimepewa shu'ba min shu'abi tarbia, yani kifungu kiasi fulani nikizungumze katika malezi. Malezi yangu yatahusu, yani malezi kuhusu maisha ya familia. Maisha ya familia, je, yatasalimika vipi na yatakwenda vipi ili familia ziwe salama? Wakati naiangalia hii maudhui, nafikiri walioweka maudhui wana maana pana sana kwamba familia yani nyingi zimeharibika. Sasa hapa ni katika kukumbushana, je, hii familia itakuwaje salama na vipi tutaitengeneza? Ai kaifa taslamu al-usra, au ma hiya al-usra salima wa kaifa takunu salima, familia iliyo salama na maisha ya familia. Lakini kabla ya yote hayo, badi adhibadiin, lazima tukanin sual, tuliweke swali mbele, man humul usra, ni kina nani familia? Al-usra wa afradu al-usra humu zawju waz-zawja wal aulad. Familia au watu ambao wanafungamana na familia ni mume na mke na watoto. Huyu mume halafu atabadilika, atakuwa ndiye baba wa familia. Sasa hivi twasema ni mume, halafu mke atakuwa ni mama. Je, twatakiwa tujue pia wakati gani inaanza kuiunda familia. Maanake ujue kuunda familia halafu ujue usalama wa familia. Wayabda takwinu al-usra min awwal ikhtiyari tarafaini, unaanza kuunda familia wakati unapochagua katika ncha mbili, yani ncha ya mume na ncha ya nani, yani sehemu ya mume na sehemu ya nani, ya mke. Mpaka watu wa fiqhi wana milango katika milango ya fiqhi, babu ikhtiyari zauja, na vile vile hapo hapo ikhtiyari zauji, yani vipi utaweza kuchagua mke na vile vile vipi utaweza kuchagua mume. Lakini mimi siendi kwenye njia hiyo, naenda kwenye usalama wa familia. Ila huu kama mukaddima au dibaji, kwa nini imekuwa ikhtiyar at-tarafaini az-zawj waz-zawja, mume na mke? Liannahum amudu al-usra, kwa sababu mume na mke ndio uti wa mgongo. Nafikiri nikisema hivi mwanielewa vizuri kwamba amudi al-faqri, amudi ni kila kitu, yani uti wa mgongo. Na wanajua watu waliopatwa na maradhi, na atulinde sote, kwamba mtu backbone yake imeharibika au imeumia, ambayo inabeba uji uji ambao hata ndani ya Qur'ani ameambiwa mwanamume mtoto anatoka wape, Yakhruju min baini sulbi wataraib, anatoka kati ya uti wa mgongo wa mwanamme na inaundwa pia kuanzia kwenye chuchu za mwanamke. Sasa hawa ni watu muhimu. Halafu wanasema istiqraa ya ulama na ulama tarbia pia wasema hivyo, liannahum amudu lusra, ndio uti wa mgongo wa familia. Wa idha lam yatimma tawafuq bainahuma lam tubna al-usra min al-asas, kama hakutakuwa na mawafikiano na maelewano katika familia, yani mume na mke, basi msingi huu wa maisha ya familia utaanza kuharibika na hatafika mbali. Kwa uzoefu, mara nyingi, na aliyebarikiwa kwa hili aseme alhamdulillah. Mara nyingi mume akioa mke wa kwanza na mwanamke, nafikiri tutakubaliana, akiwa amepata mume ndio ameanza naye, ukiona mpaka wanakuwa wazee katika daraja za uzee, maana mume ajukuu na mke naye ajukuu na mume ndio yule yule. Ikatokea Allah amewapa maisha, baada ya mjukuu akapata kitukuu kama maisha anayo, na mwengine akapata kilembwe, na mwengine akapata kinya. Sijui mwaelewa mustala huyo. Kuna mjukuu, mjukuu akizaa kinaitwa kitukuu. Kitukuu kikizaa na wewe upo kinaitwa kilembwe, na kilembwe kikizaa na wewe bado uko hai mzee kinaitwa kinying'inya. Sitaki kuendelea mbele, sitaki maswali, ni kusema alhamdulillah. Pia kujiona mwanamme mpaka dakika hii ile namba alokuwa nayo mke wa kwanza mpaka leo anayo. Maana watu wana tabia ya maswali, na ujiulize why wanauliza, kwani ndugu yangu yule mke wa kwanza bado unaye? Ni kwamba kuishi hapa pana kazi, na siri ya familia ili muweze kuishi kunahitaji mambo mawili muhimu sana. Mimi nazungumzia familia leo, uvumilivu na maelewano. Vingapi hivyo? Uvumilivu ya, kwa sababu asohili ana lile, asohili ana lile. Wewe ukijiona hakuna mkamilifu, ukamilifu una Allah. Ukijiona wewe ni mwanamume uliotimia, ni mwanamke pia anakuvumilia. Na wewe ukijiona bora, mwanamume vile vile anaweza uvumilivu. Panapopatikana mambo mawili haya baada ya taufikillah, uvumilivu na maelewano, basi mwaweza mkaishi katika maisha marefu mpaka ikafikia tokea wamuona yule ni mke wako uliyemuoa, inazidi daraja, wamuona kwamba huyu ni mke wangu, halafu sasa ni ndugu yangu. Na mi nataka niwaambie wazee, waweza kuwa uko ndani pia umezaa, umelala ukamtazama yule mwanadada kwa jicho la huruma au mapenzi hali ya juu aliyoyaita Allah subhanahu wa ta'ala mawadda, waweza ukatokwa na chozi sasa, huyu ni ndugu yangu huyu, kwa nini watu wananitia fitna niachane naye? Nafikiri ni kitu kipo. Na maneno anawaambia wazee, nyi vijana mmezungumza jana hamyaoni. Sisi tunazungumza with the experience, kwa uzoefu nazungumza mambo ambayo nayaona. Na usione umetulia kwamba hakuna shida, lakini shida zipo, lakini siri yake ni uvumilivu na maelewano. Na swala la familia Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kwamba ni katika, hebu angalia, walil usrati sha'nun adhimun jiddan.
Familia ina jambo zito sana. Allah ameiangalia familia akasema miongoni mwa dalili za kwamba yeye ni Alwahid Alqahar, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, katika alama za uungu wake yeye Allah, ay wa min ayati uluhiyatihi wa wahdaniyatihi. Hebu angalia hili jambo ni jambo zito sana. Wa min ayatihi wa min ayati uluhiyatihi wa wahdaniyatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa an tafsiriya, katika alama za uungu wake Allah na upweke alionao, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni vile kuwaumbia kutokana na nafsi zenu nyinyi wake. Kisha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akafanya kati yenu nyinyi. Yani wallahi mtoto anaweza akaambiwa, sio watoto wa sasa, watoto wanaoitwa sasa kuna shida sana, yahitaji kuvumilia, na nitawapa wasia miongoni ya kufanya katika kutengeneza familia. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoielezea hii familia, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Zamani ilikuwa waambiwa tu mtoto amekuja mume na twakuozesha. Waweza kuwa yule mume hii, kwa sababu kuwa na mke na mume au kupata mke na mume siku zote ni kutia mkono kizani. Anaweza kuwa wasikia asifiwa mzuri, akaja kwako ikawa ule uzuri wa kuishi naye ukawa haupo, na waweza ukaona hutaki, lakini ukaingia ndani ya nyumba ukapata mapenzi ya ajabu. Na mapenzi haya haitwi mapenzi tabii, wala mapenzi ya baba na mama, haya ni mapenzi ya mke na mume. Haya Allah akasema mawadda. Na yuko Sheikh ambaye akazungumzia wakati niko kwenye luninga, akazungumzia rahma na kwenye familia akasema mawaddatan wa rahma, mapenzi ya hali juu. Mawadda ni mapenzi ya kupitiliza, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia yule mwanamke ambaye alimpenda Nabii Yusuf, asema qad shaghafaha hubban, hakika amefinikwa na mapenzi, yani amezama. Sasa ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika imani, usra inatakiwa familia kwanza, we ulieoa na we ulioolewa uone kwamba ndio sehemu ya utulivu, sakanan. Na ndio maana asema nina miji miwili. Kuna watu wanazungumza mimi nina mji mmoja, maana yake nyumba, kwa maana kwamba nina mahala ninapotulizana. Kwa hiyo angalia, ili familia na maisha yaende vizuri, tumesema ikhtiyari zauja. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuchagua mke, mwanamke, vimetajwa vitu vinne, vigezo, lakini Allah akakokoteza na akafanya mkazo hasa kwenye kigezo kimoja. Katika hadithi iliyokuwa ni sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema tunkahul mar'atu li arba'in, huolewa kwa kawaida mwanamke kwa mambo manne, na haya mambo manne ni vitu ambavyo wanaviangalia wanaume kwa mwanamke akavutiwa, sio kwamba lazima vyote vitimie. Li arba'i, moja, lijamaliha, uzuri wake.
Pili, limaliha. Je, huyu mwanamke kwao kuko vizuri, ana mshiko? Siku hizi kuna lugha ya kisasa wanasema maokoto yapo. Sasa sisi tunaishi zama hizi, madamu tunaishi sisi ni muhadramun, tumeishi zama zilizopita, hatukusikia maneno watu wanakokotoa, wanatohoa, saa nyingine wanatohoa wanavyoweza. Kwa hiyo na sisi tuwasikiliza tujue wanasema maokoto yapo. Halafu baada ya kutaja lijamaliha walimaliha, akasema walihasabiha, heshima. Watu wengi wanasema ni nasabu. Anaweza kuwa mwanamke ana nasabu lakini amechafuka kimazingira, hana heshima. Na anaweza kuwa mtoto mwanamke ni mtwana, yani labda mwasema ni mtumwa, lakini ameleleka tarbiatan hasana. Kwa hiyo hii ni hasab personality, Kiingereza wanasema. Halafu lidiniha, dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mpate mwenye dini itakithiri kheri katika mikono yako. Hiyo moja. Au kwa tafsiri nyingine, fadhfar bidhati dini taribati yadaka, mpate mwenye dini. Jawabu la fi ya talabu asema fa in lam tadhfar bidhati dini taribati yadaka, usipompata mwenye dini itaramba michanga mikono yako, yani utakula hasara. Allah atulinde tusile hasara.
Amin.
Sasa ndugu zangu katika imani, mwanamume akatajwa. Mmesema kwamba je, maisha ya ndoa yatakuwaje? Ndio kitu tunachosema hiki. Je, mwanamume ametajwa vitu viwili. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu yakun fasadun arid. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu, akiwajieni mwanamume mnayemridhia dini yake na tabia, basi muozesheni. Msipofanya hivyo, katika hii dunia kutakuwa na uharibifu uliokuwa mkubwa sana. Lakini sasa hivi watu hawatazami tena tabia, wanatazama sana, je, vipi, yuko sawa, yuko vizuri, ana gari. Sasa enda kule kwa gari bila kuangalia tabia. Humu mwetu ilikuwa ukija kuoa zamani, waamba kwani huyo aoae mwana yani ni mtoto wa nani na atokaje? Watu wanataka kujua, na sehemu nyingi ziko hivyo. Ndio maana wasema watu fulani ni wagumu. Sio hivyo, wanafuatilia. Na hii ni nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluqa, akiwajieni mnayemridhia dini yake na tabia, fazawijuhu, kwa sababu tabia ina athar. Innama al-umam al-akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma unakaa vizuri kwa tabia. Kunipi na man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasab. Kuwa mtoto wewe ni mtoto wa yoyote, ukiwa na tabia nzuri kila mmoja atamani, afadhali yule angekuwa mwanangu, haya ret angekuwa mwanangu. Sasa narudi kwamba mwanamke pia katika kuolewa anatakiwa hivyo vyombo vinne awe navyo na tabia, lakini watu wanatofautiana. Wengine ya ret laha dinun wa laha jamal. Mimi naangalia ya ret laha dinun wa laha jamal, na ana dini na ni mzuri, ni kitu alichokitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Au wengine wasema ya ret laha dinun wa laha mal. Mimi bwana naangalia dini ndio ana na nini, wala hamal, ana mali. Na mwingine laha dinu wala ya ret laha dinu wala hasan. Almuhimu ni hivyo. Lakini ndugu zangu katika imani, kama kuna shekhe kijana wetu mmoja jana alizungumza mada moja, asema lazima upange yani malengo. Wewe unapokuwa unataka maisha ya kuishi yende vizuri, Unataka maisha gani? Maisha ya kidini au maisha ya holela? Nadhani katika kongamano hili tunataka maisha ambayo ni ya kidini, lakini ili maisha yawe salama kuna vitu vinatakiwa. Kwanza Mtume ameelekeza fadhfar bidhati dini, mpate mwenye dini. Mwenye dini ni lazima asome, halafu ajengwe mapenzi ya kuipenda dini. Lakini huwezi ukaa na dini halafu umjinga uzumbukuku na dini, itakuwa ni shida. Kwa sababu gani? Mtu akiwa mjinga anaweza akataka kukusaidia, kumbe anakuangamiza, na ujinga unaumiza, kama alivyosema Waarabu, aljahlu narun lidini almar'i yuhriquhu walilmu ma'un litilka an-nar yutfiha. Naru lidini almar'i, ujinga ni moto wa dini ya mtu. Ujinga huo, moto huo unaiunguza. Walilmu ma'un litilka an-nar yutfiha, na ilmu ni maji ambayo yanazima moto ule. Mimi cha kushangaza ninachokiona, kuna baadhi ya watu kwa kule kukosa kujua kheri zinazopatikana, au inawezekana tata tunazo sote, mke na mume, mashekhe na watu wa kawaida. Kuna watu wengine wanasema mimi mwanangu sitaki aolewe na mashekhe shekhe. Shekhe shekhe mtu bora, alafu asiolewe na mashekhe shekhe. Namna gani hii? Inaonyesha mazingira hayana tarbia ya kuweza kukaa na familia. Sasa ndugu zangu katika imani, kuna swali nasema kaifa takunu salima, nayo ni katika maudhu, vipi inakuwa familia iwe ni salama na maisha yawe salama. Kuna kitu wazazi na waambieni na wazee na waambieni, kuna vitu sisi tunavisahau. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sura ukiitazama Allah anasema alhamdulillah rabbil alamin, yani mlezi wa vyote. Unapolea inatakiwa uzingatie mlezi mkubwa ni Allah, sio ufundi wako. Sijui tuelewana katika hiki. Sasa ili iwe salima familia yako, ushaingia, umeshaoa, umechagua na umemuona ndiye katika vigezo vyake, lakini kikubwa hiki tukisahau, allujuu ila Allah, yani kuelekea kwa Allah ili akulelee hii familia. Hicho ni kitu cha msingi sana, sisi kwa sahau. Kitu cha pili, addua, kupenda kumwombea dua mke na kukiomba ya dua kizazi, na bali dua limetangulia kabla ya hayo maneno hayajakuwa, na watu wengi twasahau tukisogea kwenye hilo jambo. Nawaambia wazee, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisema kabla hujafikia katika hilo jambo, mmoja ni katika hicho kizazi kiwe kizuri. Allahumma bismillah, upige bismillah. Wazee nyinyi mwapiga bismillah kweli au wavutwa tu? Eti kijanangu shahidi, bismillah inakuwepo mara nyingi. Watu wanasahau bismillah kwenye chakula. Chakula, unajua chakula ukikiona tamu waweza kusahau kusema bismillah. Ni kweli si kweli? Sasa na lile litamu zaidi katika wakati wake, ndivyo sivyo? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, labda kwa vile mafundisho haya sijui hatufundishi, tukifundisha ambaye shekhe yule nani mkware yule, pia ni maneno amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, tuepushe na shaitani, na ukiepushe na shaitani hicho ulichoturuzuku, utakachoturuzuku. Ukifanya hivi Allah anakulindia familia, ulinzi wa Allah. Umemwelekea Allah halafu umemuomba. Kwa swala kuomba ambalo tunalisahau, mimi nina kesi nyingi zinakuja kwangu, Lakini mara nyingi saa nyingine namsihi mzazi, ima mzazi mwingine yoyote ameniletea au watoto ameniletea, na pia namsihi mzazi mwenzangu. Sisi wazazi tunapenda sana tukishaudhiwa na watoto kuwaombea vibaya. Ni kweli si kweli? Tena mtu asema, na ni mtu alim, mimi sitaki afike kabisa, manake tokea nikae hajakuja, usije tena hapa. Pakipita malaika akisema amin, haji yule apotea, na akipotea na wewe unaumia, kwa sababu Allah anasema abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, baba zenu watoto zenu humjui nani atakayekuwa na manufaa. Kwa hiyo wazee, tahadhari na kumwombea mwanao dua mbaya, utampoteza hata kama afanya vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hakuna walezi bora kama mitume salawatullahi wasalamu alayhi. Niwape mfano katika mlezi bora ni Nabii Nuhi alayhi salam, lakini kajibiwa na mwanawe, mwanangu ingia jahazini hapa unifuate mimi. Asema sitaki dini yako. Kawaida sisi mashekhe Mwenyezi Mungu anatutia mitihani. Wewe ni shekhe, unataka mwanao awe kama wewe au asome. Wanaona huu shekhe hauna, unakaa naye hali ya kuwa unakaa na adui. Min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharu, hakika katika wake zenu na watoto zenu kuna maadui, tahadharini. Sasa yule mtoto hataki, nimeambiwa dakika zangu zilizobaki. Sasa wewe ikiwa hataki, using'ang'ane kwamba mimi si ndiye baba, mimi si ndiye, usubutu yake, labda mimi si mama yako. Umemuumiza mtoto. Kama ilivyokuwa ridha alwalid, ridha alwalidaini, kuwaridhisha wazazi wawili ndio kumridhisha Allah, na vile vile wazazi wawili wakiomba dua ni maangamizo ya mtoto. Wewe kazi yako iwe kubwa, umuombee dua nzuri mtoto. Allah muongoze mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa aombea ummati wake. Je, wangekuwa watoto wake wa kiume wapo na wengine wanaomuudhi, angewaombea? Sisi hili tumelisahau. Ni katika usra, uwe vizuri vile vile ukishwa. Allah tujalie tuwe wazuri katika kuwaombea dua watoto wetu, kwa sababu mtoto ni sehemu ya baba kubwa. Hakuna baba anayesema mwanangu nitaka afe, lakini mtoto anasema hili dingi bora liondoke, maana yake noma. Ni kweli si kweli? Lakini baba hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo dua yako wewe kwako wewe na yule ni nadhimu shamli unsi, ndio kiliwaza filda takabidi, ndiyo nyongo iliyolalia ini langu. Sasa kikubwa muombee dua aongoke. Mimi na visa katika visa, naona natakiwa taimu na mada ndio hivyo, lakini nataka niseme haraka haraka hizi nukta. Kuna mzee mmoja, mzee wa Kiarabu, ilikuwa yuko msikitini. Alivyotoka nyumbani amezoea kuvaa kilemba. Wajua ukizoea kitu ukikisahau unaona kama ni uadui. Kama leo nilikuwa na mtoto wangu mmoja, sitaki kumtaja, ni mdogo, akaniona baba ametoka bila kofia. Baba mbona atoka hivi na huwa hana kawaida huyu shehe. Basi alikwenda hakusema, akachukua tu baba kofia kijidogo. Kwa sababu ni kawaida. Sasa mzee anatoka enda msikitini akaswali, akasahau muharuma au kilemba, tunaita muharuma au kilemba, huo ambao umejifunika. Muharuma ukiuweka hapo, ukiwekwa kichwani chaitwa kilemba au mishlaha, sijui au kitu gani. Sasa akachukua cha mwanawe kilemba, akachukua kilemba cha nani? Cha mwanawe. Ikawa yuko msikitini amefanya itikafu, anaomba dua. Yule mtoto kwa tabia mbaya akaja akamvuta, we baba, mbona umeondoa? Baba alichokifanya alimtazama na hasira, alafu akasema Allah yahdi. Hakusema we mtoto gani shenzi style wewe, mshenzi sitamani. Atakuwa mshenzi kweli. Akamwambia Allah yahdi, Allah amuongoze.
Basi Allah alimbadilisha yule mtoto akawa ana huruma kweli kweli na baba yake baadaye kwa dua ya baba. Halafu ndugu zangu katika imani, wakati kama nilivyoambiwa unatupa mkono, lakini kuna baadhi ya mambo niwape katika tunayoyakosea sisi wanadamu, hasa katika malezi na familia, ili tuwe salama. Usipende kumcheka mtu kwenye malezi. La tastahqiruhu wala tadhhak alayhi, usipende kumdharau ukaona wewe ni mlezi bora na yule hajui kulea. Wewe ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila mmoja ataka mwanawe awe mzuri na aendelee kuwa vizuri ili yeye afurahi. Kwa sababu siku moja Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu aliletewa kesi, akasema maneno haya na wakumbusheni. Asema inna likulli tama tamatan, inna likulli tamatin tamatan, hakika katika kila balaa ni balaa. Ukiingia balaa yaweza ikazua balaa ikaleta balaa nyingine. Haya nini ya Amira almu'minin? Inna albalaa muwakkalun bilmantiqi, balaa yoyote inarudi kwako wewe kwa sababu ya maneno yako. Halafu wakasema Waarabu, yadaka au kata wafuka nafakh, mikono yako imeangamiza na mdomo wako umepuliza. Usipende kupuliza maneno mabaya, nakwambia, na sote ni wazazi. Sasa kisa hiki kikaja mpata ambaye ni alim wa lugha na ni Sheikh al-Maqari al-Kisai ambaye anatokea Kufa huko Iraq. Aliswalisha swala za jaharia magharibi, ni alim mwenzake anaitwa Ali Yazid. Alivyoswalisha akakwama kwenye surati al-Kafirun. Alivyofika qul ya ayuha al-kafirun, hajui aseme nini. Kwa hiyo kila aliyokumbushwa akarukui. Baada ya swala ya magharibi kumalizika, Al-Kisai kwa kuwa ni Sheikhul Maqari na alimu allamati lugha rawi lilqiraat, akamwambia Yazidi, mwanachuoni mzima kama wewe wenda kukwama suratul kafiruna? Oh. Basi ilivyofika wakati wa Isha akamwambia Kisai, swalisha wewe sasa, mimi nimekwama kwenye suratul kafiruna. Akaingia Al-Kisai rahmatullahi alaihim jamia, wanachuoni, kwa sababu haya ni katika malezi na ni katika familia ziwe nzuri, dua na alafu usimchake mtu, chukua kitu hicho. Basi akasalisha Isha Al-Kisai. Aliposwalisha Isha ile kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, akakwama kwenye surati al-Fatiha, na surati al-Fatiha ni ruknu min arkani sala. Basi alivyomaliza, alivyokwama na swala ikamalizwa kwa namna alivyomalizwa, akamwambia kijana, ihfadh lisanaka, wewe muhifadhi sana mdomo mbaya sana. La taqulu fatubtala, usiseme usije ukapatwa na mitihani nao. Innal balaa muwakkalun bil mantiqi, hakika balaa inawakilishwa na maneno. Na sisi tuna tabia ya kuchekana, si mashekhe wala si watu wa kawaida. Wewe umefanikiwa, mcheka mwenzako, yule Sheikh Zuberi toke awe hivi, yuko hivi, hana mbele hana nyuma, hana chochote, mbaya. Zimebaki dakika tatu, namalizia kwa neno hili. Kubali mwanamume alqawama, arrijalu qawwamuna ala nisa. Moja. Pili, nawaambia wazazi, wanawake na wanaume, nasema hivyo, Mtoto ukishamzaa wa kike ana mamlaka ukiwa naye, ukishamwozesha mamlaka ya hama kwa mume. Lakini kuna watu wanapenda kuharibu maisha ya ndoa. Baba akiwa haelewi na hana ilmu, na mama akiwa haelewi, humuita mwanawe, kwani wewe wabaki nini? Mwanawe wa kike ndiye anazungumza, kwani hapo ulikuwa huli na nini? Rudi hapa. Haya ni makosa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha wa dhalika li'idhami haqqiha la. Leo kama ingekuwa nimeamrishwa mtu amsujudie mwingine, ningemwamrisha mtoto wa kike amsujudie mumewe kwa sababu ya haki iliyo kubwa. Kwa hiyo katika mambo yanayoharibu nyumba pia ni wazazi kupenda kuingilia nyumba za watoto, lakini ana nafasi ya ushauri akitakiwa ushauri, kwa sababu yeye ni mzee. La mwisho, na dakika zimekwenda, napenda katika kitu hiki nakihusia, upende kukaa na wanao, ushauriane nao, wa amruhum shura bainahum. Alafu usiwe una iftiradhi kulazimisha lazima rai kabla hujachukua karar, uwasikilize, pengine wana mawazo bora yanaweza akasaidia. Na halafu usisikilize maneno ya watu nje kukufitini na wanawe, kwa sababu watu wasema pata ni kubughudhi, kosa ni kucheke. Ukipata wanabughudha, ukikosa acheka. Leo siku hizi lala kauzi, mwangalie kwanza. Ukikaa kila ukizaa, kuna watu wanaombea watoto wako vibaya, kwamba tumwangalie yule adharau watu ana nini. Bwana, maneno ni mengi na habari nyingi, lakini nasema wakati umetupa mkono ili tuweze familia kuwa nzuri. Hizi nukta ziangaliwe kwa wema, na ukioa na kama mwanamume waongeza pia, omba dua, usiache kuomba dua, na watoto wako siku zote waombe dua. Siku hizi kuna clip zinaingia za dua kila saa, penda kumtumia mtoto wako, halafu uwe abdan shakura. Kuna wazazi wengine akitumiwa na mwanawe riziki, asante basi, asante nini? Sawa, asante, muombee dua, mwanangu, Allah akuwasilia umri wenye baraka wenye kheri, upate kizazi chema, uzidi kunini, umkumbuke baba yako, umkumbuke mama yako, uko hivi. Kwa sababu namalizia, ndugu zangu katika imani, msamehe wanaume, nataka niwaambie mbele ya wanawake, sisi wakati wa kulea wanaume na kuzaa watoto ni wetu. Wakishakuwa wakubwa, angalia vizuri, kama mama hana tarbia wanakuwa wakwake. Msimpe baba yenu, mkimuongeza hivi atakuwa hivi, usifanye hivi. Jamani, acheni tusiwe na choyo kiasi hicho. Yule ni baba, ni mshiriki katika mti ambao mmepanda pamoja. Kama yule ni kinu, we ni mchi, umeweza kutwanga na ukapepeta yakatoka mazao. Kwa hiyo yabidi tushirikiane. Na vile vile wanaume, usimdharau mkeo. Sisi wanaume wengine tuna tabia ya kudharau wanawake, nisameheni sana. Katika nyanda za juu bara wanaona kama mwanamke ni karagosi, kikaragosi hana maana. Lakini huku pwani sisi tuambiwa ni wajinga, wanaendeshwa na wanaume na wanawake, sio tuwaendeshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, namalizia niwape mfano mmoja tu niishie hapa. Bibi Aisha ni mdogo, ameolewa hali ya kuwa Mtume ana miaka 52 na Bibi Aisha ana miaka 7, si mjukuu huyo. Lakini akipanda farasi anakwenda, nataka nitoe mfano, muona Mtume aweka mikono yake ngazi ni mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapanda.
Nakushikia.
Mnamuonaje yeye? Khairukum li ahlihi, mtu bora ni yule alikuwa bora kwa mkewe anayemthamini. Washa mama na furahi, washa watoto wanafurahi, lakini nyinyi hampendi. Ukiwa nje ni ndege unayependeza mlio wako, ukiwa ndani ni simba. Wewe mbona ukuweka chakula wagomba nini? Mwambie mke wangu leo umesahau hapa. Allah yahdika kuongoze uniwekee vizuri zaidi na nyinyi mfurahi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, mashaallah, jazakallahu khaira Sheikh, barakallahu fik. Tunakushukuru sana mlezi katika ndoa, tunakushukuru sana Sheikh Ali Zuberi, karibu sana. Alhamdulillah, Allah akubariki na akuhifadhi katika kila jambo inshallah. Ndoa jamani, leo.